Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa ligi kuu nchini Tanzania kwa sasa tunaona inachukua ukurasa mpya, yaani kila kukicha tunashuhudia mambo mapya katika ligi kuu Tanzania. Ifahamike kwa sasa tunaona ligi hiyo ni moja kati ya ligi pendwa sana na ligi yenye changamoto sana. Na siku ya leo tutaenda kukuletea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara uliotolewa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020 baada ya timu nyingine kucheza mechi 5 huku baadhi ya timu zikiwa zimecheza michezo minne, ambapo tunaona baadhi ya timu tayari zimeshaweza kukamilisha ule mzunguko wa 5. Basi fahamu ligi hiyo kwa sasa inaongozwa na mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club. Wao ndio wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo mitano, wakiwa na faida ya magoli 6, wakiwa wamevuna alama 13 katika michezo mitano waliocheza, huku nafasi ya pili ikiwa inakamatwa na Azam FC wakiwa wamecheza michezo minne, wana faida ya magoli 5, wakiwa wamevuna alama 12 katika michezo minne waliocheza, huku nafasi ya tatu ikamatwa na Simba Sports Club, mabingwa mara tatu mfululizo wa kombe hilo, wakiwa wamecheza michezo minne, wakiwa wamevuna alama 8, wakiwa wana alama 10 katika michezo hiyo minne waliocheza na faida ya magoli 8. Na nafasi ya nne inakwenda kwa Dodoma Jiji FC wakiwa wamecheza michezo mitano, wakiwa na faida ya magoli 2, wakiwa na alama 10 sawa sawa na Simba. Na nafasi ya tano inakwenda kwa KMC FC wakiwa wamecheza michezo minne, wakiwa wana faida ya magoli 5, wakiwa wamevuna alama 9 katika michezo minne waliocheza KMC. Na nafasi ya sita inakwenda kwa Polisi Tanzania FC wakiwa wamecheza michezo minne, wana faida ya magoli 3, wamevuna alama 7 katika michezo minne waliocheza. Na nafasi ya saba inakwenda kwa Biashara United wakiwa wamecheza michezo minne, wakiwa wanadaiwa goli 2, wakiwa wamevuna alama 7 katika michezo minne waliocheza Biashara United. Na nafasi ya nane inakwenda kwa Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo mitano, wakiwa wadai wala kudaiwa goli, wakiwa wamevuna alama 6 katika michezo mitano waliocheza Mwadui FC. Na nafasi ya tisa inakwenda kwa Namungo FC wakiwa wamecheza michezo mitano, wanadaiwa goli 1, wamevuna alama 6 katika michezo mitano waliocheza Namungo FC. Na nafasi ya 10 inakwenda kwa Mtibwa Sugar wakiwa wamecheza michezo minne, hawadai wala kudaiwa goli na wameweza kuvuna alama 5 katika michezo minne waliocheza. Na nafasi ya 11 inakwenda kwa Tanzania Prisons wakiwa wamecheza michezo mitano, wanadaiwa goli 1, wamevuna alama 5 katika michezo mitano waliocheza. Na nafasi ya 12 inakwenda kwa Ruvu Shooting FC wakiwa wamecheza michezo mitano, wanadaiwa goli 2 na wameweza kuvuna alama 5 katika michezo mitano waliocheza Ruvu Shooting. Na nafasi ya 13 inakwenda kwa Kagera Sugar wakiwa wamecheza michezo minne, wanadaiwa goli 1, wamevuna alama 4 katika michezo minne waliocheza Kagera Sugar. Nafasi ya 14 inakwenda kwa JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo minne, wanadaiwa goli 4, wamevuna alama 4 katika michezo minne waliocheza JKT Tanzania. Na timu ambazo zina hatihati ya kushuka daraja, yani timu zinazoburuza mkia, ni Gwambina FC wamecheza michezo mitano, wanadaiwa magoli 3, wameweza kuvuna alama 4 katika michezo yao mitano waliocheza na kuwa katika nafasi ya 15. Na nafasi ya 16 inakamatwa na Coastal Union na Tanga, wamecheza michezo mitano, wanadaiwa goli 5 na wamevuna alama 4 katika michezo mitano waliocheza. Na nafasi ya 17 inakwenda kwa Ihefu, wamecheza michezo mitano, wanadaiwa goli 5, wamevuna alama 3 katika michezo mitano waliocheza Ihefu. Huku nafasi ya 18, yani wanaoburuza mkia, ni Mbeya City, wamecheza michezo mitano, ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi huku wakiwa wanadaiwa magoli 7 na wameweza kuvuna alama 1 katika michezo mitano waliocheza Mbeya City. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliotoka tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tunaona kwa sasa msimamo huo unaongozwa na Yanga. Tuambie katika session ya maoni, je, Yanga wataweza kuongoza msimamo huo mpaka ligi imalizike? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.